You want me to order these people to
Open this gate.
This is a public office. How can you be not allowed to see the director?
Mtazamaji wangu, ni moja kwa moja kutokea nje ya lango la kuingia katika upande wa DCI offices upande wa Kiambu Road, mpenzi mtazamaji, ambapo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga ameweza kuzuiliwa kuweza kuingia ndani ili kujaribu kumwokoa Bwana Fred Matiang'i ambaye ameweza kuzuiliwa kule baada ya kuweza kujiwasilisha kuandikisha taarifa ambayo inasemekana kwamba aliweza kutoa mwezi wa pili kwamba maafisa wa polisi zaidi ya magari matano walikuwa wamefika kwake. Kinara huyo wa Azimio la Umoja wa Kenya alikuwa anasikika kusema kwamba anataka kuona na director ama ukipenda mkurugenzi mkuu wa DCI hapa nchini, lakini maafisa wa polisi wakaweza kumwambia kwamba ameweza kupewa ripoti kwamba haruhusiwi kuingia ndani. Jamani, ni kitu kingine kibaya zaidi ukiona viongozi kama hawa wakubwa wakiwa wanazuiliwa. Tukiweza kukumbuka kipindi cha Rais William Samoei Ruto alipokuwa anakula kiapo alisema kwamba hataweza kulipisha kisasi. Sasa hivi inaonekana wazi ni kana kwamba kinara huyo wa muungano wa Kenya Kwanza ambaye ni Rais William Samoei Ruto ameanza kurevenge kwa wale watu ambao hawakuweza kumuunga mkono katika uchaguzi uliopita. Bwana Daktari Matiang'i, kitu ambacho kimeweza kumfanya kuweza kuzuiliwa, aliweza kususia kuandikisha taarifa kwa sababu lawyer wake ama ukipenda wakili wake Danstan Omari aliweza kusema kwamba walianza kuulizwa maswali ambayo hawakukuwa wanatarajia. Omari anasema kwamba waliweza kuambiwa waweze kuandikisha taarifa kuhusiana mali ambayo wako nayo ama mali ambayo Daktari Fred Matiang'i aliweza kuyapata kuanzia mwaka 2012 hadi mwaka 2022 kipindi cha utawala wake rais mstaafu. Nitazidi kukupasha mengi zaidi, usikose kupiga subscription.